Hizi taarifa za leo mashinani siku ya leo ni Ibrahim Karanja, ambapo anaripoti kuwa waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i yuko katika kaunti ya Nyeri kusikiliza malalamishi kuhusu hali mbaya ya usalama katika eneo hilo. Matiang'i ambaye ameandamana na maafisa wa ngazi ya juu katika wizara yake anakutana na makamanda wa polisi pamoja na maafisa utawala kujadili mageuzi yanayoendelea katika idara ya polisi. Ibrahim Karanja, hujambo, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani siku ya leo. Vilevile naarifiwa kuwa Matiang'i amekuwa akizungumzia hili swala la mitihani ya kitaifa ambayo inatarajiwa baadaye mwezi huu. Hebu tuarifu mengi zaidi kuhusiana na ziara yake Matiang'i.
Naam, sijambo mwenzangu Nicholas Wambua, kama ulivyosema, waziri wa ndani Daktari Fred Matiang'i alikuwa hapa asubuhi hii ya leo katika eneo la Caritas hapa mjini Nyeri akipatana na viongozi wa utawala katika eneo zima la kati ya Kenya ikihusisha kaunti ya Kiambu, kaunti ya Murang'a, kaunti ya Nyeri, Nyandarua na pia kaunti tano pamoja na kaunti ya Laikipia. Kwa hiyo Matiang'i alikuwa hapa na ameweza kuwasiliana na viongozi hawa na kujua ni matatizo yepi ambayo yanaweza wanakumbana nayo hapa katika utendakazi wao. Swala ambalo Matiang'i ameweza kuguzilia kwa ukubwa sana na kwa undani zaidi hapa Nicholas Wambua, hata kabla ya kuzungumzia swala la mitihani, ni kwamba amezungumza kuhusu wizi wa kahawa ambao umekuwa ni donda sugu hapa katika eneo hili la kati. Kumbuka kwamba kwa muda ambao umekuwa ukipita, wakulima hapa wamekuwa wakilia kwamba baada ya kuweza kulima kahawa hawajakuwa wakipata mapato yao, kumekuwa na wizi. Waziri Matiang'i akitoa wito kwa maafisa hawa wa utawala kwamba lazima waweze kuweza kuhakikisha kwamba wanahusika katika wizi huu wa kahawa wanakuwa wakitiwa nguvuni. Kumbuka kwamba waziri haswa ameweza kutoa tarehe na kusema kwamba kufikia mwezi Disemba mwaka huu lazima kwamba wataweza kuwawasilisha washukiwa wakuu mahakamani waweze kuchukuliwa mkondo wa sheria. Pia katika swala la mtihani, Waziri Matiang'i amewataka maafisa wa makamishna wa kaunti na manaibu kamishna na pia wasaidizi wa manaibu kamishna katika kaunti kuweza kuhusika katika swala la mitihani ambao kumbuka mtihani wa darasa la 8 litakuwa likianza baadaye mwezi huu na mtihani wa kidato cha 4 ambayo itakuwa ikianza mapema mwezi ujao. Kwa hiyo Waziri Matiang'i amewataka kuanzia machifu kuelekea wasaidizi wa kamishna wa kaunti kuweza kuhusika haswa katika kuhakikisha kwamba mtihani huu umefanyika kwa njia inayofaa. Swala lingine ambalo Waziri Matiang'i ameguzilia ni swala la matumizi ya mihadarati na swala la utumizi mbaya wa pombe haramu ambao ameweza kuipongeza ama kuwapongeza maafisa wa utawala katika eneo hili kwa kusema kwamba wameweza kupambana na swala hili la pombe haramu haswa katika eneo hili, lakini pia amesema kwamba kuna usumbufu ambao umekuwa ukiendelea wa bangi na kwamba ofisi yake na ofisi nzima ya Wizara ya Usalama wa Ndani imeweza kuchukua hatua na kujua kwamba bangi hii inatoka wapi na watu ambao wanahusika katika biashara hii ni kina nani, na pia watakuwa wakichukuliwa hatua. Ni ziara ya Matiang'i ambayo amekuwa akizunguka. Makumbuka awali ameweza kuzuru eneo la Embu, amezuru eneo la Kisumu na baadaye atakuwa akielekea Garissa na pia kuelekea pwani ya Kenya. Kumbuka kwamba Nicholas alipoulizwa Waziri Matiang'i kuhusu swala hili la kahawa alikuwa na haya ya kusema.
But then I narrowed down to the issue of theft of coffee. It's a serious problem because we have so many complaints from cooperative societies, individual farmers, and other people who are suffering. Now we have launched a regional operation here, and we are going to focus on this in the next 2 months so that our farmers are not unduly frustrated by criminals who are breaking into these coffee factories at night, stealing their coffee, and so on and so forth. And we have received a huge amount of complaints from this particular region, which shows clearly that this is a problem we have to address here. Of course, I cannot discuss.
Na labda Ibrahim, manake nilikuwa nimekuuliza hili swala kuhusiana na mitihani ya kitaifa ambapo tuliona kwamba siku ya jana Fred Matiang'i pamoja pia na waziri wa elimu Amina Mohamed walifanya kikao cha pamoja. Je, amesemaje kuhusiana na hali ya mitihani ya kitaifa na hasa katika kaunti ya Nyeri?
Naam, Waziri Matiang'i alivyosema kuhusu swala la mitihani ni kwamba aliwataka wale viongozi ama maafisa wa utawala kuweza kuhusika wenyewe, na pia kuwataka, licha ya kwamba manaibu wa makamishna wa kaunti ndio ambao watakuwa na ufunguo katika ama ya zile magala ya mitihani katika maeneo mbalimbali nchini. Amewataka maafisa wote wa kitengo cha utawala kuhusika. Kuhusiana na hilo pia amesema kwamba watakuwa wakikutana na regional commissioners kwa kimombo, ambao wale makamishna wa maeneo siku ya Alhamisi asubuhi, ambapo watakuwa wakijadiliana kujua haswa ni vipi ambavyo watakuwa wakihusika. Kumbuka kwamba amesema kwamba maafisa hawa katika wizara yake lazima wahusike ili kuhakikisha kwamba utendakazi katika serikali kuu ambayo ikiwemo pia ni swala la mitihani linafanyika vizuri. Maanake amesema kwamba wizara yake ile kwa kimombo Ministry of Interior and Coordination of National Government inahusika na utendakazi wa serikali kuu, kila kitu katika serikali kuu. Kwa hiyo maafisa wa wizara hii watakuwa wakionekana katika maeneo ya mitihani ambapo itakuwa ikiendelea, na watahakikisha kwamba swala la mitihani, swala la udanganyifu, watakaokamatwa kwa udanganyifu wameweza kuchukuliwa hatua kali. Pia amezidi kuwaonya wazazi ambao watakuwa wakionekana katika maeneo haya ya mitihani, ama watakuwa kwamba wanafunzi watakaopatikana na pengine kuhusika katika udanganyifu, wameweza kuonya kwamba wazazi watachukuliwa hatua, manake wanafunzi hawajui ambapo mitihani hii inatoka. Kwa hiyo iwapo wanafunzi watahusika katika udanganyifu, basi wazazi wao watachukuliwa hatua. Hiyo ni kulingana na Waziri Fred Matiang'i. Hapo hapo pia nimkumbushe mtazamaji kwamba Waziri Matiang'i na Wizara ya Elimu ikiongozwa na Bi Amina Mohamed watakuwa wakikutana na viongozi ama makamishna wa maeneo siku ya Alhamisi asubuhi kuweza kujadiliana swala hili. Nicholas.
Naam, asante sana Ibrahim Karanja kutoka kaunti ya Nyeri, bila shaka kwa hiyo taarifa kuhusiana na ziara yake waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i. Tutakuwa tunaungana.